Ndio hatujui, lakini wanajitahidi.
Naam. Wanajitahidi tuma kuona itakuwa namna gani na ile kabu.
Lakini angalia Sikoha, kama tungeshuhudia viongozi ambao wanatoka katika shule hizi nakotoka wanakuja kushuhudia mechi kama hizi, seme kwa mfano gavana kaunti ya Kakamega, ama vile vile tu kwa mfano waziri wa mchezo katika kaunti ya Kakamega anafika mahali hapa, waziri wa mchezo katika kaunti ya Nairobi anakuja kutazama Menengai.
Kwa mfano. Naam.
Kidogo kama tungeshuhudia hivyo, basi ingekuwa inatia motisha kwa wanafunzi na hata vile vile taifa zima ingekuwa inatazamia.
Ingekuwa sawa sawa. Na unajua hii ni kikanda, ni kitaifa, na kitaifa unapata kwamba inapaswa viongozi wakuwe hapa waweze kuweka mambo ikuwe sawa.
Naam. Naam. Tarajia hata gavana kule kaunti ya Nakuru anafika mahali hapa.
Naam.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo sasa, utadu patakuuliza sasa utadu. Ndio hivyo. Ndio hivyo sasa utahora nini hadi kufikia sasa 1-1.
Naam.
Moja moja taratibu, nginja nginja, kugrika krapija kitu kinakadhalika. Kaingia jezi nambari 16 mgongoni huko, bingwa kwa jina la Salim Jiwa. Salim Jiwa kule upande wa kanda ya magharibi, kanda ya pwani, palikuwepo na Serena, pakawepo na hii Tononoka, pakawepo na timu nyingi sana, Kayatiwi wenyewe wale wa vulana, ndio hivyo.
Naam. Ya pwani.
Siraji akivuta tu kidogo yupo
Yuko chini.
Na Gades amerejea Bajaber hivi na atakuwa na mechi dhidi ya Ulinzi Stars, mechi ya kirafiki na vile vile dhidi ya Kenya Police pale katika uwanja wa Ulinzi Complex.
Naam.
Bajaber Mohamed the Star Boy kutoka kule Simba.
The support.
Wengi mkasema kwamba oh, si wa kwetu, amesijua Kenya, kumbe ni wa Kenya tu.
Ndio hivyo.
Alivyosema Vybz Kartel akasema kwamba yeye amelelewa kule Jamaica, lakini yeye ni Mkenya halisi. Ai!
Watu wanaanza kutushobokea bana, kila mtu akae kwao, akae kwao.
Kila mtu afanye nini? Akae kwao. Ai!
Bana inapija.
Na napenda jinsi unajua kilichoshangaza kwamba anaanza wewe umepanua nini?
Lakini Chiteri ni show.
Shop gani?
Show.
Angalia ndugu yangu gani?
Bana hii ni show bana, hajavaa sweta
Gani?
Niko amevaa vest na hii baridi.
bana.
Sasa kijana sasa hivi anainua miguu juu na shangaa anainua nini?
Hii ni show bana. Hey.
Ukimpata kigamu naye amejishika kwenye
Oya, leo ni mapema, turudi kwa nyumba bana.
Bana, twende zetu.
Taratibu kule katikati, toa jezi nambari 4 ukuangala chezeje, tulia tu mapasina makeke, dana dana dala mgongoni, anatoa 12 mgongoni, mwite Hamis Tuva, wanautoa 12 mgongoni. Sasa hapa mwite Anyika Sine ndefu, wachia kule, wanabadilisha maswala ya hapa ugani.
Jamani,
Huenda basi Menengai watakuwa wanacheza semi finali, mambo yakitamatika namna hii.
mwite Otieno Evans 10 mgongoni.
Oti so yule aliyosawiriwa na Ken Walibora marehemu Oti ambaye aliichezea klabu ya Bandari upande wa Municipal kule ugani Mombasa.
Oti naam, anafanya naam,
Oti ambaye kutoka kule Sidindi.
Oti ambaye kwamba alisema nizikeni papa hapa, sio huyu,
Lakini mwisho wa siku sio huyo, ni huyu wa Menengai.
ni huyu wa Menengai.
Analibeba taifa la Nakuru. Analibeba mashabiki wa timu ya shule ya Menengai.
naam,
Mwisho wa siku ndio hivyo. Magoli ni 2-1.
Wema sana.
Ningependa nikueleze kuhusiana na Oasis Healthcare Group. Oasis Healthcare Group kutoka katika taifa letu la Kenya, kaunti zote 47, huduma za maabara, vipimo vya mapema na vile huduma kamili za afya. Oasis Healthcare Group wanahakikisha kwamba wanakuweka sawa. Kwa kupata kwa rahisi, piga simu 0111 01 11 16 14 00. Kumbuka kwamba Oasis Healthcare Group, together for better. Tupatie mtanange ya gari ya siko.
Asante Menengai, magoli mawili, vijana wa Tononoka, goli ni moja jamani.
Kwa hivyo kamilika hivi inabadilisha tena semifinali.
kazi safi.
Nadhani itakuwa maswala itakuwa yanabadilika badilika.
Inabadilisha. Naam,
Kwa hivyo
Highway na Menengai, moja ndani mwingine nje, mmoja ndani mwingine nje.
okay, kati ya Highway na Menengai, lakini Yala tayari yuko ndani, Kakamega tayari
Yala tayari yupo ndani.
ipo ndani.
yuko ndani.
Naam,
Unajua mimi ubashiri wangu finali Yala dhidi ya Kakamega.
Hewala
Ndio ubashiri wangu.
Kwa sababu kama unabashiri,
Ubashiri tu wa kwangu.
omenana kuku obunsumana
Ubashiri tu wa kwangu. Usiseme ati oh atoa sijui timu. Mimi timu yangu inaitwa Obunaka.
lakini sasa Yala Obunaka ndio ya kwako.
Obunaka. Obunaka Boys High School. Kutoka kule katika kaunti ya Vihiga, pale maeneo ya Kima. Ilitolewa kitambo sana. Lakini mwaka ujao pia tunajipanga tutakuja. Sasa mimi ni mtu Obunaka.
Obunaka.
Obunaka. Ndio hivyo.
anaweka kule offside bana, anasema atajinunulia.
Offside. Ai.
Amesema atajinunulia.
Atajinunulia. Yesu mwambie wewe pia wewe.
Tamu tena zaidi.